Taanza tu kwa kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Nuria Ngolo. Mimi ni CEO ama msimamizi wa shirika la MWADO. MWADO ni Marsabit Women Advocacy and Development Organization. Na furahi kuwa hapa siku ya leo. Ningetaka kuongea kuhusu mambo na wasichana. Vile tunajua, shule zimefungwa na watoto wako likizoni. Na watoto wale wako likizoni, kuna tahadhari mingi zinawaongojea. Kwa sababu katika hii kaunti yetu kuna mambo na FGM ama ukeketaji, kuna mambo na child marriage, ndoa za mapema, na kuna child labor, watoto kufanyishwa kazi kuzidi nguvu yao. Na hizo mambo lazima tuongelelee kwa sababu ni changamoto kubwa na ni pingamizi kwa watoto kwenda shule na kuendelea na masomo yao ili waweze kufikia lengo lao la maisha. Wakati wa likizo, watoto wameanza tayari, wasichana na vijana, na hiyo ni hatari kwa maisha ya hawa watoto, kwa sababu wakianza hiyo mtindo bila kuzuiwa, wengi wao hawataweza kurudi shule kwa sababu wataangukia madhara ya aina moja ama zingine. Pia nataka kuwaambia kuchunga hawa watoto ni jukumu yetu sisi wote, kutoka walimu, wazazi na wale washikadau wanafanya kazi ya watoto, wazazi naye baba na mama, mandugu, majirani, watu wa health, yaani watu wa hospitali na education, kotini, si zote tunafaa kulinda hawa watoto. Nataka kuwapatia kazi wakati huu wa likizo. Kazi yenyewe ni sisi tuwe waangalifu, tujali maslahi ya hawa watoto wetu, watusaidie. Mara nyingi ni wamama tu ndio wanaongea na watoto wao, na watoto wanapuuza saa zingine maneno ya watoto, na baba akiweka force kidogo itatiliwa maanani. Na hii shida itatokea wasichana, si kwa watoto wasichana peke yake, inaweza pia kudhuru maisha ya watoto vijana. Watoto vijana pia, hizi bodaboda, pikipiki, dawa za kulevya hapa na pale, inaweza kukatiza ndoto zako za zile vitu ungetaka kufanya baada ya masomo. So ninawaomba washikadau wote tuwe angalifu, chiefs, tuwe waangalifu ili tuweze kuhakikisha watoto wetu vile wamekuja holiday watarudi kwa mashule zao kwa wakati bila kuchelewa na bila watoto wote kutoka kwa shule kwa sababu zile zinaweza kuepukiwa kama child marriage ama FGM. Story na FGM, mnajua serikali wamekataa, na mwenye atapatikana anafanya hiyo maneno pamoja na child marriage pia, serikali wako macho. Sisi kama wale wanafanya kazi ya watoto tuko macho, na tumesema lazima watoto wachungwe na warudi shule ili waweze kumaliza masomo yao. Kama MWADO tumeanza kutembelea vikao vichache. Tulienda St. Teresa's Primary School kabla shule hazijafungwa na tukawaongelesha, na wamesema watakaa chonjo, watajichunga. Tumeenda shule 10, Marsabit Primary School, St. Peter's, tukitumia drama ili watoto waone umuhimu ya masomo na jinsi wanaweza kujichunga wasiingie katika hiyo shida. Shule 11 mpaka Milima Tatu, mpaka Diribgombo, Hekima, hizi mashule za hapo Marsabit. Na Karare tumeenda shule tatu. Hayo safari yote ni kuwapatia onyo na kuwapatia wakuwe na moyo wakienda nyumbani wa concentrate kwa kazi yao. Ya mwisho tulifanyia St. Teresa's hapa na ilikuwa kikao mzuri, wasichana 500, na walisema no to child marriage, no to FGM. Ya mwisho tumefanya mkutano na hawa watu wanaitwa Community Health Promoters hapo Diribgombo, na katika hiyo ward pia Tuliona hiyo ni chanzo nzuri ya kutumia community health promoters kwa sababu wao wanakaa na wanaishi katika community, na kila community promoter, health promoter amepewa manyumba kama kutoka 20 mpaka 30. Wanawatembelea, wanawasaidia, wanawaongelesha, na shida ikitokea wanaweza kujua ili wapige ripoti, chenye wanaweza kusaidiana wasaidie, chenye itawashinda watuletee kama MWADO ili tuhakikishe watoto wetu wako na usalama, kwa sababu lazima tuwe waangalifu sisi wote. Kwa hivyo ninaomba popote tulipo tukae rada, tuongee na watoto wetu, tufanye jitihada yote kuhakikisha watoto wetu wako salama. Kwa hayo, thank you.
Bi Nuria, pengine tu maswali machache. Mwanzo, nyinyi kama MWADO mmekuwa mkifanya kampeni, pengine wito wako kwa serikali kufanya kampeni sawia na hiyo katika kuhakikisha kwamba ndio tunafikia wale ambao ni walengwa katika jimbo nzima?
Kama washikadau tuko pamoja, serikali pia wako kufanya, tuko na Marsabit County Technical Working Group, wao pia wanaenda sehemu zingine kama North Horr, Ileret, Loiyangalani, na sisi tumesema tuende hizi sehemu ya karibu karibu. So washikadau pia wale wengine wa shirika tofauti pamoja na serikali tuko pamoja na tunataka kuangamiza hii mambo ya child marriage, FGM na dhuluma zozote dhidi ya watoto.
Aha, watoto siku hizi wana simu, umri mdogo sana. Wito wako kwa wazazi ni upi, haswa pale katika mitandao wanatazama mambo ambayo mengine yamewazidi umri?
Katika hizi mkutano zetu tunawaeleza wazazi juu ya simu, na vile tumesikia hawa watoto, unajua watoto wa siku hizi ni Gen Zs ama sijui ni Alpha, wale wana jamii, wale wanakuja baadaye. Hawa watoto ni wajuaji kuliko wazazi wao, wanawadanganya wazazi. Tumepata kwa wazazi ya kwamba hawa watoto wanasema wanapewa assignments kupitia simu, ndio sababu wananunuliwa hizi simu kali kali kama hizi wako naye ya kujipigapiga mapicha na nini. So tumeeleza wazazi popote tunapoenda, hatari zinaweza kuletwa na hizi simu, na simu tumesema wakipeana wapeane kwa muda, kwa sababu assignment iko na muda. Hiyo muda ikiisha wanawanyang'anya. Na wale wanajua kusoma na wale hawajui kusoma pia wanaweza kutumia watoto wao wale wamesoma ili kuangalia hawa watoto wanatumia hizi simu kwa njia gani. So kwa hivyo hata kwa redio tumeongea mara nyingi, wazazi wawe waangalifu. Wananunua simu ya 17,000, wananunua simu za 100,000, iPhone, mtoto wa primary, mtoto wa secondary. Haifai kwa sasa. Hiyo simu mtoto ndio anafaa kufanyia kazi, kusomea, kupata mshahara wake na kujinunulia wakati atakapofika huko. Kwa hivyo nawaeleza wazazi, simu ziko na hatari nyingi, wasipatie watoto simu ovyo ovyo, na wakuwe waangalifu wakati watoto wanatumia simu.
Mwisho, swala la sodomy. Vijana wanahangaika, lakini kimya kimya tu. Wewe kama mwanaharakati utalizungumziaje?
Mambo ya sodomy kwa Kiswahili inaitwa?
Hii ni swala la, tunahitaji.
Mambo ya sodomy ama vijana kuwa na uhusiano na vijana wenzao ni jambo kipya katika jamii yetu. Na nafikiri katika hii jamii, hii mambo yanafichwa, watu hawaongelelei. So kwangu kama mwanaharakati, nataka kusema hakuna chochote inafaa kufichwa katika wakati huu, kwa sababu kila ugonjwa lazima ikuwe na tiba, na kama kuna cases kama hiyo, hakuna haja ya kuficha, lazima watu waongelelee ili tupate suluhisho ya kudumu. Tuweze kuongelelea, na kama kuna shida fulani tunaweza kusaidia, kama psychosocial support, ama pia kama kuna medical attention inatakikana, tuweze kuwasaidia hawa vijana, kwa sababu katika jamii yetu, katika dini yetu haikubaliki hata kidogo. So kama haikubaliki na imefanyika, hatuwezi puuza, lazima tuongelelee. So ni kazi ile tunafaa kufanya, ni kipya katika jamii zetu, kama ziko ni chache, zikitufikia tutaweza kuongea juu ya hiyo mambo.
Okay. Onyo kwa wote wanaopanga kukeketa na kuoza watoto msimu huu wa likizo.
Msimu huu wa likizo, ninawasihi wote wale wanataka kufanya hiyo tendo la kukeketa wasichana Ama kufanya ndoa ya mapema, tuko rada, tuko chonjo kama washikadau, na tuko na community resource persons wale wako on the ground, wakisikia habari watupashe na sisi tuchukue hatua. Kwa hivyo wajue wako chini ya rada na wanaangaliliwa.
Asante sana.